Bwana, hii ni moja kati ya issue ambayo imeweza kuwa ni gumzo sana kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii kwa sababu imezidi kuacha wazi midomo watu wengi sana, au kuacha midomo wazi idadi kubwa watu ambao hawa wamekuwa ni mashabiki wa hawa macelebrity wakubwa au masuperstar wakubwa ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye kiwanda cha hapa 255 UA. Na of course ni watu ambao wameweza kuonekana dhahiri shahiri wako kwenye kiwanda cha muziki na wamekuwa wakionyesha muziki wao katika level ya hali ya juu, ubunifu wa hali ya juu, lakini namna ambavyo wamekuwa wakionyesha ubora wao kila siku ndio ambayo imezidi kuchagiza wao kuzidi kukua kwa kasi kila siku. So kuna jambo ambalo limeweza kuibuka na hili limeweza kushangaza idadi kubwa watu, na wengi bwana wameweza kubaki midomo wazi kwa sababu wengi hawajaweza kuamini hichi ambacho kimeweza kutokea, na hii ni issue ambayo ikiweza kumhusu Diamond Platnumz lakini pia na Zuchu. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz ni artist ambaye anatokea hapa 255 mwenye mafanikio makubwa sana kutokea hapa 255, utajiri wake ukiwa una be measured kwa USD ukiwepo ni takriban dola za Kimarekani milioni 12, ukitanzania basi ni mabilioni ya fedha ambayo anamiliki Diamond Platnumz, lakini pia yuko na miradi mbalimbali ambayo ndio imekuwa cash flow yake kubwa au source yake kubwa ya kuingiza kipato kikubwa sana. So ni swala ambalo limezidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa na kuzidi kuwashangaza wengi ambao hao bwana wamekuwa wakiangalia bwana maisha ya Diamond Platnumz kwa ukaribu. Vivyo hivyo hata kwa Zuchu bwana ni moja kati ya artist mwenye mafanikio makubwa sana kutokea hapa 255, hasa kama female artist ambaye huyu bwana yupo katika record label ambao ni ya nyumbani hapa hapa na ambayo mkurugenzi ni Diamond Platnumz, na imekuwa ikifanya vizuri sana na amekuwa ni artist ambaye ana mafanikio makubwa sana kila siku katika game, na tunazidi kuona ukuaji wake pia unazidi kuonekana dhahiri shahiri kila siku kutokana na ubunifu, lakini pia namna ambavyo anajua kucheza na stage, namna ambavyo anajua kufanya vitu vyake, mipangilio yake na vitu kaa hizo. So kuna jambo zito ambalo hili limeweza kuwafanya watu wengi kuweza kustaajabu kweli kweli, kwa sababu linamhusu Zuchu na mamake na Diamond Platnumz ambaye huyu si mwingine bali ni Sandra, na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, ambaye huyu bwana amekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, na amekuwa akiwa ni mshauri mkubwa sana kwa Diamond Platnumz kwenye chochote ambacho anakuwa anataka kukifanya Diamond Platnumz, basi ni lazima aweze kumshirikisha mamake kwa namna moja au nyingine, ili aweze kupata zile busara, lakini pia na namna kuweza kupita katika hilo swala ambalo yuko nalo, kwa sababu anaamini kwamba ni mtu ambaye amekuwa na experience ya muda mrefu au uzoefu wa muda mrefu kutokana na vitu mbalimbali ambavyo ameweza kuvifanya kwa namna moja ama nyingine. So hii yote imekuwa ni moja kati ya sababu kubwa ya Diamond Platnumz pia kuendelea kuwa ni mpambanaji mkubwa kuweza kuhakikisha bwana anafika katika level ya hali ya juu sana, na azidi kutengeneza pia maokoto ya kutosha ili aweze kutengeneza maisha yake katika level ya hali ya juu, lakini pia kuweza kumfanya mama yake aendelee kuishi maisha ambayo yanakuwa ni mazuri. Vivyo hivyo hata kwa watoto wake ambao ameweza kuwapata na hawa wazazi wenza. Nikimzungumzia kwa Zari the Boss Lady akiwa na watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, lakini pia hata kwa Tanasha Donna ambako huku pia ana mtoto mmoja ambaye si mwingine bali ni Naseeb Junior. So hiyo yote ni kutokana na ile energy kubwa ambayo anaipata baada ya kuweza kumuona mamake mzazi, lakini pia na watoto wake. Lakini kuna issue nzito ambayo imekuwa ni gumzo kila siku. Kumbuka kwamba Zuchu na mamake na Diamond Platnumz kuna times ambazo wanakuwa na ukaribu mzuri, lakini kuna times pia wanakuwa na ukorofi na kuweza kugombana kwa namna moja au nyingine, kutokana kwamba Zuchu ni artist, ni msanii, na Zuchu pia yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na hii ndio reason kubwa ambayo imekuwa ikichagiza kuweza kusababisha ugomvi mkali sana kati ya mamake Diamond Platnumz na Zuchu. Kumbuka kwamba mamake Diamond Platnumz ni kama vile hakubali uhusiano wa Zuchu na Diamond Platnumz, akiamini kwamba Zuchu amefika kwa Diamond Platnumz mahususi kabisa kuweza kuhakikisha anaokota mali nyingi sana ambazo Diamond Platnumz kashazitengeneza, lakini pia lifestyle ambayo inakuwa ni good kweli kweli kutokana na mafanikio makubwa ambayo yuko nayo Diamond Platnumz, kuanzia kinumbers ya watu, mafanikio ya kifedha, lakini pia nguvu alionayo katika industry ya music na vitu vyote hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo Zuchu anakuwa anavifuata ili aweze kufanikiwa zaidi kutokana na ndoto yake kubwa ambayo yuko Nayo. Lakini mamake Diamond Platnumz amekuwa akijitahidi dhahiri shahiri kuweza kuweka viuzibe au vizuizi ili swala lisiweze kutimia, kwa sababu anaamini likiweza kutimia tu basi Diamond Platnumz anaweza kayumba kwa namna moja nyingine na kushindwa kuweza kufocus katika ile level ya hali ya juu ambayo hii bwana mara nyingi amekuwa akiipigania kwa kiasi kikubwa sana na akiamini kwamba ina uwezo mkubwa sana kuweza kuchagiza mafanikio yake yeye kuendelea kuwa makubwa kila siku. So kitu ambacho kimetokea kati ya Zuchu na mamake Diamond Platnumz ndicho ambacho kimechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni swala ambalo limechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa na kwa ni gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii, kwa sababu linawahusu hawa celebrity wawili ambao wamekuwa ni gumzo kwelikweli kwa hivi sasa, nikimzungumzia mamake Diamond Platnumz ambaye anakwenda kwa jina la Sandra na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, lakini pia na Zuchu ambaye ni artist mkubwa sana kutokea hapa 255 mwenye mafanikio makubwa sana. So jambo zito ambalo limeweza kutokea na kuwa ni gumzo kwelikweli ni kutokana na ndoto mbili ambazo Zuchu amekuwa akiziota kwa kipindi cha muda mrefu za kuweza kuhakikisha kwamba anapata watoto na Diamond Platnumz, lakini nje ya kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz amekuwa na ndoto ya kuweza kuhakikisha kwamba anakwenda basi kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kimekuwa kikimpa ujasiri mkubwa wa kuweza kuhakikisha kwamba anamganda kweli Diamond Platnumz kuweza kuhakikisha anatimiza ndoto yake kubwa hii ambayo yuko nayo. Lakini limekuwa ni swala gumu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akionyesha viuzibe fulani hivi katika hili swala. Lakini katika uchunguzi ambao Zuchu ameufanya amekuja kubaini kwamba mamake Diamond Platnumz ndiye kikwazo kikubwa ambaye amekuwa akizuia mchongo huu usiweze kukamilika, na ndipo ambapo ugomvi mzito umeweza kutokea. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe wa YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe wa YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.